Uchawi wa kwanza wa kuukataa, kataa roho ya kukata tamaa.
Amen.
Moja kati ya uchawi mbaya, ukatae ule uchawi wa kukata nini?
Ndio.
Tamaa.
Ah.
Kataa ile roho inayokuhubiria kwamba wewe hauwezi.
Amen.
Roho ya kukiri kushindwa, ikatae.
Amina.
Mungu anakubariki kwa jina la Yesu.
Amina.
Ikatae ile hali ya kukuhubiria kwamba umefikia mwisho.
Yes.
Kataa roho ya kukuhubiria kwamba wewe hauwezi kuendelea mbele.
Amen.
Kataa hiyo roho na Mungu anakubariki.
Amina.
Yupo Mtanzania ananisikia, sema amina.
Amina.
Ikatae roho ya kuona wewe hauwezi. Kataa roho ya kujiona wewe hauna.
Amen.
Mwambie Mungu, nipe, niinue, nistawishe, fanya jambo. Sema amina.
Amina.
Mtu aliye na neema ya Mungu, wakati wengine wanashindwa, yeye anasema Mungu aliyefanya jana anaweza kufanya na leo, na mimi nikainuka kwa jina la Yesu.
Amina.
Jifunze kujipiga kifua na kusema namjua Mungu ninayemtumikia, namjua Mungu ninayemuomba, namjua Mungu ninayeenda kanisani na kupeleka sadaka zangu.
Amen.
Siku akiyasikia maombi yangu anabadilisha maisha yangu pale pale.
Amen.
Nimekuombea leo Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu.
Amina.
Nimekuombea Mungu atende jambo kwako.
Amina.
Nimekuombea Mungu akuletee wateja wengi.
Amen.
Nimekuombea Mungu akusikie kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kataa roho ya kujihubiria kwamba imefika mwisho.
Amen.
Yupo Mungu anatengeneza njia.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Ayubu 22:29 inasema hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena.
Amina.
Hata kama uchumi wako hauna kitu, Mungu akuinue tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akustawishe tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Na mimi nimekuombea Mungu Pasaka hii inavyovuka, na wewe uende uvuke kwenye jaribu lako kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Familia yenu hamna aliyewahi kujenga nyumba ya maana.
Ndio.
Mungu akunyeshee baraka wewe ukajenge kwa jina la Yesu.
Amina.